Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ebana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na Jokate Mwegelo na Fred Vunjabei. Tunafahamu jana bwana Jokate aliweza kuposti picha yake na mtoto wake kwa mara ya kwanza na kumtambulisha kwa umma kwamba bwana yeye kuanzia leo kuanzia jana unaweza kumuita Mama Toto. Kama ukishindwa kumuita DC Jokate basi muite Mama Toto. Unaona bwana. Sasa watu wengi sana wameweza kulipinga hilo jina japokuwa watu wanasema kwamba Toto alijakaa nini, mtoto akija kukua atajutia hilo jina kwa sababu haiwezekani mtu labda ni mtu mzima na mheshimiwa labda afu Toto Fred Toto kwa maana yake jina kama lita sound fulani hivi kwamba Toto Fred, Toto Fred alafu ni mama mzima. Sasa hapa Jokate baada ya kuandika hivyo kwamba bwana her name is Toto, you can call me Mama Toto. Alafu Fred Vunjabei akaja akaweka kwamba kabla sijakuumba katika tumbo nilikujua na kabla hujatoka tumboni nilikutakasa. Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Yeremia 1 mstari wa 5 na kuendelea. Alafu akaandika Toto asante sana. Na Juma Lokole bwana ameona hizo komenti za Fred Vunjabei kwa Jokate Mwegelo baada ya Jokate kuwa ameposti picha yake safi akiwa na mtoto wake, na Juma Lokole akaja akasema hongereni sana baba Toto na mama Toto, kwa emoji ya kushukuru sana na kusema kwamba Vunja Bei kama Vunja Bei. Haya, tunataka picha ya baba na mtoto. Tunataka picha ya baba na mtoto no matter what. Kwa sababu tayari watu wote kila mmoja anafahamu Fred Vunjabei ndo baba mtoto. Juma Lokole anataka picha ya baba na mtoto. Yakaja akasema kwamba shida kuzalishwa na Vunjabei, lakini hana uhuru kabisa, hata kuongea anaongea kwa mafumbo. Akina Jacqueline Wolper wana wanaume na Elizabeth wana wanaume na wana wanaume wa halali kabisa, wanafunga nao ndoa. Kila mmoja yupo comfortable na kumsifia mwenzake, lakini Fred Vunjabei anamsifia kwenye comment, kwenye ma interview anamkataa kinyama. Du! Kwamba bwana Fred Vunjabei ni kama vile hayuko tayari kutangazia umma na kumhalalisha Jokate Mwegelo kwamba bwana ndo mama mtoto wake na nini. Unaona bwana. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwa hiyo Wema na Jokate ni ndugu tena, si ndivyo? Kivipi tena jamani? Wema na Jokate ni ndugu, ni ndugu kwa sababu Wema yuko na Whozu. Okay. Au Wema kwa vile anadaiwa alishatoka na Fred Vunjabei. Kwa sababu kama samahani jamani, sio kwa ubaya, kusema ukweli wa Mungu aliye juu jamani, walai wabilai, jina la mtoto sijalipenda. Anasema japokuwa mimi sio shangazi wala mama mdogo wake, ila ndo hivyo sijapenda jina la mtoto. Ila hongera zao, Mungu awakuzie, awakuzie watakao nitukana na warudishia kabisa wenyewe, tena mnikome. Yakaja akasema akina Toto wapo wengi sana my dear. Kwa sababu kwamba mtoto akikua atakuja wapige wazazi. Jina gani hilo jamani? Kwa sababu kwamba jina zuri sana, mtoto wa dada yangu anaitwa Toto. Yani lina maana sana, lina maana sana. Google my dear friend, utaona maana yake. Kwa sababu kwamba mtoto akikua atakuja achukie sana hilo jina. Yakaja akasema sawa mzee wa ushauri. Mwingine pia akaja akasema kwamba ndoa ni bahati walai, na sio kila mtu anabahatika kupata ndoa. De, hapana maana gani sasa huyo jamani anamchamba DC. Yakaja akasema kwamba ila funga swali, walai Mungu atakupa ndoa. Mwenyezi Mungu ndiye anayegawa ndoa, lazima uombe, niamini mimi. Kwa sababu kwamba nionyeshe wanandoa, mwanandoa mwenye furaha Tanzania, ili niwe role model, ili awe role model wetu my dear. Yakaja akasema umenena kweli, hakuna ndoa yenye furaha Tanzania. Kwa sababu kwamba mtoto ni baraka, nakwambia kila mtu hupangiwa na Mwenyezi Mungu. Ndoa pia ni baraka vile vile.
Kwa sababu kama mimi hapa nina furaha, una jingine. Yeye akaja akasema mwenye furaha wala hawapo, wenye furaha wala hawapo Insta my dear. Huku ni sehemu ya faraja, endelea kusali, furaha yako haiko mbali. Kwa sababu kwamba hayo unaosema wewe labda hujawahi kuwa na furaha kwenye mahusiano yako, ila Mwenyezi Mungu akupe mtu sahihi ufurahie ndoa yako, kwa sababu tupo wenye furaha. Kwa sababu kwamba mwambie wewe shoga yangu, hao ni wale wadada waliowahi kufosi ndoa wakaolewa wakaumizwa, sababu waliolewa kwa walioana kwa kufosiana. So huwezi furahia ndoa yako. Ila mimi niliyeolewa na mwanaume anayenipenda na ndoa aliiomba yeye kwa mapenzi kabisa, sikufosi, na ndoa inaenda mwaka wa 9, nina furaha na ndoa yangu. Alafu atokee mdangaji wa kimboka mwenye nyota ya kuchezewa aje kusema ndoa ni mateso. Alafu hao hata ile karibu tukae tu hawajawahi. Wengine akaja akasema, anasema sasa Toto ndo nini jamani? Toto ndo nini tena jamani? Kwa sababu kuna mtu huu mwaka anaumizwa vibaya sana. Kule Lulu kajifungua, huku nako mheshimiwa kajifungua, yule mtoto wake wa kiume, sijui itakuwaje. Kwamba bwana Wema Sepetu huu mwaka ataumizwa kwa sababu Lulu anazidi kujifungua, JOKTY kajifungua, yeye bado yuko na mtoto wake wa kiume. Eti Wema Sepetu eti Whozu ni mtoto wake wa kiume jamani. Haya maisha, haya mambo ni hatari kweli kweli. Haya mambo ni shida kweli kweli. Ni baadhi ya comment za watu. Wewe sijui una maoni gani, weka comment yako hapo chini, sitapita nayo, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi.